Na mambo ni vipi, mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course unakuwa unasogezea na vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Na leo issue ambayo imeweza kuvunja kweli kweli bwana ni kuhusiana na couple hii ambayo inasumbua sana katika mitandao ya kijamii ikimgusa Aziz Ki Stefan, lakini pia na Hamisa Mobetto. Aziz Ki ni mchezaji wa Yanga Afrika, moja kati ya mchezaji ambaye ana influence kubwa sana hapa Tanzania na amekuwa akifanya vizuri kwa asilimia kubwa sana. Na Hamisa Mobetto amekuwa akionekana katika vitu mbalimbali, ameweza kuingia kwenye muziki, ameweza kufanya muziki, lakini pia kwenye fashion industry na yupo kwenye masuala ya kibiashara au business. So Hamisa Mobetto bwana amekuwa akitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na tumekuwa tukimuona bwana akifanya vizuri sana katika social medias. So couple yao bwana kati ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto imezidi kushika hatamu kweli kweli. Haijaanza leo, ni couple days huko nyuma, miaka naweza nikasema mwaka 2024, miezi kama mitano iliweza kupita, couple hii iliweza kushika hatamu kwa kuweza kuonekana wako pamoja. So wamekuja kuweka issue ambayo of course imechukua nafasi kubwa sana, ni baada ya kuweka wazi kwamba wanakwenda kufunga ndoa, na hii ndoa bwana itakuwa ni moja kati ya ndoa kubwa sana sana sana. Lakini pia siku ya leo mamake na Hamisa Mobetto ambaye of course ametoka kufanya interview Clouds pale, ameweza kuweka wazi kwamba ndoa ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto ishafanyika miezi minne iliyoweza kupita, kama ambavyo nimeweza kuelezea hapo kwamba mahusiano yao yameanza kama na miezi mitano hivi. So ndani ya miezi minne hiyo mitatu ndipo ambapo waliweza kufunga ndoa, na hii ambayo inakuja ni kama vile wanataka tu waweze kuverify mtaani kwamba wako katika ndoa na mahusiano. So maswali mengi ni kwamba inakuwaje Aziz Ki yuko na mke huko ambako ameweza kutokea, lakini mwisho siku anakuja kuoa tena. Hata kama dini inaruhusu, basi tungepata hata confirmation kutokea kipande hicho cha nyumbani kwake huko aliko mke wake. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana, lakini wengi wamekuja kuanza kuconnect dot kwa sababu Hamisa Mobetto bwana kipindi cha nyuma alifanikiwa kuingia kwenye mahusiano na Diamondplatnumz na alifanikiwa kupata mtoto ambaye anaitwa Dylan, japokuwa Diamondplatnumz aliweza kumkataa yule mtoto ya kwamba sio mtoto wake halali, na hapo ndipo ambapo ugomvi mkubwa uliweza ku rise up kati ya Hamisa Mobetto na Diamondplatnumz. So wengi wakanasubiria kusikia neno kutoka kwa Diamondplatnumz akizungumzia kuhusiana na hii harusi ambayo inaenda kufanyika kati ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto, au na yeye ataweza kuijibu kwa kuweza kufunga ndoa na Zuchu, nikizungumzia Diamondplatnumz na Zuchu ndani ya mwaka huu wa 2025. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na imezidi kwenda viral kwa asilimia kubwa sana. So drop your comment hapo chini ili tuweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho unaweza kukiwish kwa couple hii ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto. So usiache kucomment, kulike na kushare na kusubscribe our YouTube channel kwa sababu new trending for better info.